Tazama Kivumbi 2022. Wakazi wa kaunti ya Nairobi walio na matatizo ya macho sasa wana sababu ya kutabasamu baada ya kundi la madaktari bingwa kutoka Uhispania kufungua kituo cha kutoa matibabu bila malipo katika eneo la Uthiru. Matibabu hayo yamewezeshwa kutokana na juhudi za mwakilishi wa kike kaunti ya Nairobi Bi Esther Passaris kwa ushirikiano na mashirika mengine yasiyokuwa ya kiserikali. Akizungumza katika hafla ya ufunguzi wa kambi hiyo ya matibabu, Passaris amewataka wakazi wa jiji la Nairobi wenye matatizo ya macho kujitokeza kwa wingi ili kupokea matibabu ya bure.
Cataract on both eyes. Today they'll do this eye, tomorrow they'll do the next. We've had screening going on from the 4th of October, all right? But because we didn't get the numbers we wanted, we hope to operate over 300 and between 300 and 500 cataract beneficiaries. But the problem is because we didn't get that, we've decided to extend the screening. So tomorrow there'll be screening going on at Soweto Kayole, and then there'll be screening going on at Ruben, kwa Ruben. Mukuru kwa Ruben, okay, Mukuru kwa Ruben, the dispensary that was recently opened in Mukuru kwa Ruben will also have a screening on Wednesday. So there we're hoping that we can get many more beneficiaries for the cataract surgeries. The day that we've dedicated, I think Friday afternoon, to children, because for children we need them to be on general anesthetic and we can't do it here. So we'll do that in Mbagathi Hospital. So we've positioned quite a number of children that have cataract, to have their surgeries done at Mbagathi Hospital. So we're hoping everything is free. There is no charges whatsoever for any of the patients that are getting the cataract.
We have gone into Eldoret, Nakuru, Narok, Kajiado, and all the